Tuweze kutumia haki yetu ya kupiga kura kuchagua viongozi tunaowataka. Na hapa nataka niwaombe watu wa Geita, tuchague viongozi kwa sababu ya sifa ya kazi. Tusichague viongozi kwa sababu ya namna zetu ama tunavyohusiana. Inawezekana kuna mtu ana sifa zote za kuwa kiongozi lakini sio wa dini yako. Usimwadhibu kwa sababu sio wa dini yako. Inawezekana kuna mtu ana sifa nzuri za kuwa kiongozi lakini si kabila lako. Usimwadhibu kwa sababu ya kabila lako. Inawezekana kuna mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi lakini hana fedha ya kukupa. Usimwadhibu kwa sababu maskini Mungu hajamjalia kuwa na pesa. Ana uwezo wa kuchaguliwa kwa sababu ana mawazo mazuri ya kuleta maendeleo. Inawezekana hamjatoka sehemu moja, usimwadhibu kwa sababu hamjatoka sehemu moja. Mtu yoyote atakayekuja kutumia dini yake, kabila lake ama kitu chochote anachodhani si ni sifa yake ya ziada, naomba msimchague kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchague kiongozi mwenye uwezo wa kuleta maendeleo, atakayeshirikiana na diwani, atakayeshirikiana na mbunge, na mbunge atakaposhirikiana na rais, maendeleo yatakuja kwenye wilaya yetu. Tusiuchukulie poa uchaguzi huu, wote tujitokeze kwa wingi, tuchaguane. Muda wa uchaguzi utakapofika, muda wa kampeni utakapofika, vyama vya siasa, nitoe wito, tufanye kampeni za kistaarabu, tusivunjiane heshima wala kutukanana wala kudhalilishana. Tujue kuwa baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Tunatofautiana tu kwa mitazamo ya kisera. Mwingine anaamini kuwa maendeleo yanakuja kwa kufanya kazi, mwingine anaamini kuwa maendeleo yanakuja kwa kusema, mwingine anaamini kuwa maendeleo yanakuja kwa kuwahimiza wanachama wa chama chako kujitokeza kwa wingi kwenye kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, na mwingine pengine akaamini tu kuwa wakikunja ngumi basi maendeleo yatakuja. Tunatofautiana mtazamo, lakini tubakize Utanzania wetu, tubakize umoja wetu ili tuweze kujenga nchi yetu kwa amani na furaha.